Sasa kwa hiyo nilikuwa na ujumbe wangu fulani nimeuandaa, Mungu akaniambia nizungumze kuhusu mambo ya chanjo. Ndio. Sasa Mungu akiniambia nani wa kunizuia? Hajazaliwa eti? Sawa. Kwa hiyo ujumbe nilionao mimi ni miezi 4 iliyopita ya uongo na udanganyifu wa uviko 19 na chanjo zake. Niko ibadani na nimeambiwa na Mungu aliyewapa uhai. Mungu anayetawala juu ya serikali za wanadamu amesema nizungumzie hili ili tuendelee kuwaweka watu vizuri. Miezi 4 iliyopita ya uongo na udanganyifu wa uviko 19 na chanjo zake. Hili ndio neno la Mungu ambalo Mungu amenipa. Miezi 4. Of course uviko imekuwepo tangu 2019, lakini Bwana amesema nizungumzie miezi mingapi? 4. Yaani maana yake kuanzia Agosti 2021. Kwa nini nazungumzia hapo? Kwa sababu ndo nchi yetu iliamua kwenda na nchi nyingine. Nchi yetu iliamua kwenda na juhudi za dunia kupambana. Walisema yale mambo ya kumwamini Mungu na kusema mnategemea kujilinda na nini, haya kidogo tutakuwa tumebaki nyuma ya muda, twende na wengine. Dunia inachanja, tuchanje. Nakumbuka ilikuwa ni maelekezo ya namna hii, lengo ni kwamba twende na wengine. Kwa hiyo ni ujumbe wa miezi 4 iliyopita, kwa sababu nafikiri hapa Tanzania tulianza rasmi kuchanja tarehe 3 mwezi wa ngapi? Wa 8, tarehe 3 mwezi wa 8 ndo uzinduzi ulifanyika pale Ikulu, mama akachanja, nikamwona akachanja, na wengine akachanja. Kwa hiyo wakazindua, viongozi wa dini wakaenda wakazungumza. Viongozi wa nini? Wa dini. Sababu nanichukua vizuri? Maana sio uongo, ni kweli ilitokea. Sasa ikaendelea, ikazuka mambo mbalimbali. Moja ni hofu ya watu, kwa sababu rais aliyekuwa amepita ambaye Mungu alimchukua mwezi wa 3, alikuwa amesema chanjo sio nzuri. Watu kama mnafikiri wanawapenda, mbona hawajawahi kuwaletea chanjo za kansa, chanjo za ukimwi, chanjo za vitu gani?
Kwa hiyo watu wakawa wanaogopa kwa sababu Mheshimiwa Rais aliyepita alisema hawa watu hawafai, hawawapendi kama mnavyofikiri wanawapenda. Kwa hiyo watu wakawa wanayasikia yale maneno ya baba. Unajua usia wa baba una nguvu. Mbali ya kwamba alikufa, lakini maneno yalibaki yanaongea. Kwa watu wakawa wanaangalia mara mbili mbili. Alipokuja rais wetu wa sasa ambaye Mungu ametupa, kwa sababu nikwambie, kama Mungu hataki anaweza akalala usingizi asiamke. Kwa hiyo yupo kwa sababu Mungu ametaka awepo. Umenielewa eh? Yaani Mheshimiwa Rais Samia yupo hai hadi leo kwa sababu Mungu anataka aishi. Amekalia kile kiti, hakuna watu wanaompindua wala kumfanyia vurugu za kumtoa, kwa sababu Mungu amekubali akae huo muda. Mungu anapoweka mtu, anaweza akaweka mtu kwa namna kubwa mbili. Moja, awe baraka au awe tatizo. Mungu anaweza akaweka mtu yoyote, kiongozi yoyote, awe baraka au awe tatizo. Kwa mfano, Mungu alimuinua Farao asiyemjua Yusufu kwenye kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa 8. Lengo la yule Farao sio awabariki wa Israeli, awatese. Yaani kwa hiyo Mungu anaweza kabisa kuinua mtu wa hivyo. Mungu akainua Nebukadreza, mtu ambaye anasema siamini kama kuna Mungu, mimi ndo Mungu. Makusudi ili watu walie, Mungu ajitokeze amfundishe kula majani kama ng'ombe. Kwa hiyo kuwa rais, kuwa kiongozi sio kwamba lazima yani mambo yani kupatikana kwake au kuingia kwake wote mseme ndio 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 wote. Hapana. Yaani mtu anaweza akaingia hata Ikulu kwa kuiba kura, na ni Mungu ameruhusu, kwa sababu angeweza kuzuia asiibe. Umenielewa eh? Yaani kwa mfano, nitoe mfano hai kabisa. Babangu wa kiroho Askofu Gwajima aliingia bungeni kwa namna ambayo kikawaida haikutarajiwa. Ni babangu wa kiroho, na hii video itakwenda YouTube. Mimi sio mzungukaji, mimi si mtu wa ukweli. Yaani mazingira ya kuingia kwake kwa kweli hayajanyoka sana. Naelewa? Na yeye anaweza akaiangalia hii video baadaye. Kwa hiyo ni kweli. Lakini ile kwamba ameingia hivyo haimaanishi Mungu hana kazi naye. Ajenda yake ilikuwa hiyo. Aingie, alafu chanjo zikikaribia azungumze dakika 10. Aelezee mpaka mawaziri wa afya wapige namna hii, ba ba, chanjo ilivyo hatari, pa pa pa. Kwa kufanya vile maana yake hadi mawaziri tumeona wanasema nimeelewa, nimeelewa. Alafu akija kusema tukachanja, watasema acheni ujinga, tumeona mnafanya hivi, pa pa pa. Umeelewa eh? Ameingiaje Ikulu achana nayo. Ameingiaje nani bungeni achana nayo. Ila uelewe kabisa kuna ajenda. Kwa hiyo alipelekwa mle maksudi. Kuna kitu ambacho Mungu anataka. Wakati mkakati umekuja, chanjo zimetua, alibaki akasema anachokiamini mpaka mwisho. Wakamuita bungeni kumhoji, akasimamia anachokiamini mpaka sasa anasimamia anachoamini. Ameshasema hakuna mtu wa kumnyamazisha kwenye kile ambacho anakiamini. Sasa huo ni mfano hai. Namna ya kuingia haikuwa vizuri sana, kwa sababu kuna watu walilalamika, tumekamata sijui kura feki na nini, zikaonekana zikapigwa picha, mtandao ikazimwa, mnakumbuka? Kwa hiyo maana yake kulikuwa na ukweli, wasingezima mtandao wakati hakuna ukweli. Elewa eh? Ila haijalishi. Unaelewa? Kwa hiyo unaweza ukaangalia kwa mfano. Kila kitu kina sababu. Wakati Rais Magufuli amefariki, Polepole alikuwa mwenezi wa CCM. Alafu mama akatumiwa na Mungu kumfanya Polepole hawe mbunge wa kuteuliwa. Ni mama au ni rais mwenyewe alimwacha? Ni mama anamfanya Polepole kuwa mbunge wa kuteuliwa? Mnaona Polepole anavyofanya kazi nzuri kwenye nchi? Yaani ndivyo Mungu anavyofanya mambo. Ukitaka kuuliza unasema sasa imekuwaje? Yaani ndivyo Mungu anavyofanya mambo. Kwa hiyo mambo ya Mungu yako hivyo. Mwingine anataka yani kama yani Mungu aeleweke, yani kwamba sasa huyu moja weka kura yako moja, ya pili, ya tatu, amepata tatu, huyu moja kashinda huyu. Haiko hivyo. Yaani Mungu anaweza akafanya vyovyote, yeyote awe kokote. Lengo langu la kusema hivi maana yake hata rais aliyeko madarakani amewekwa na Mungu. Sasa kwa ajili ya mema au mabaya sijui. Wewe sisi wenyewe ndio tutaangalia. Tuangalie mambo yanavyokwenda, sukari, mafuta. Utaelewa sasa amewekwa na Mungu au utaelewa yani kwa ajili ya nini? Ukiangalia hali halisi ya nchi, unaelewa amewekwa na Mungu kwa ajili ya nini? Unaelewa ili mkumbuke mlichopoteza. Kiburi chenu, mzee anafanyaje haya? Chukueni mnachotaka sasa, enyi Israeli. Hamtaki kutawaliwa na Bwana, haya Sauli kawatawale.
Nimeshaona mafuta yameongezeka shilingi ngapi? Ya kula, ya gari, yani kila mafuta, sukari, kila kitu, ili kuonesha kwamba Bwana anaweza. Ukikataa mkataa pema baba yako anafanyaje? Wanamuita. Mzee aliwaambia mtanikumbuka, mkafikia Natania. Nimeshamkumbuka hii Uncle Magu. Sasa tutoke kwenye hayo, mimi nazungumza tu ujumla wa mambo. Nisaidia kuwasha simu yako. Sasa mimi nazungumza hayo kwa sababu mimi niko fair. Mimi sina shida na yeyote. Nikikataa wazuri Mungu anawanyosha. Oh, Kikwete dhaifu akawaletea jiwe. Mambo yakaenda. Haya, jiwe mkaona jiwe anabana mno. Amewaletea sasa mama. Mama mwenyewe anawaambia mpaka mnamuita Bitozo. Bitozo. Yaani wenyewe ndio mnampa AKA yetu. Oh, mara wengine cha safari. Yaani mtajua wenyewe. Aliwaletea ambaye anakaa ndani mkasema hajui Kiingereza. Haya sasa amewaletea anayejua Kiingereza. Ili ndege zisikae zimepakiwa. Mimi ni mchungaji. Kwa hiyo sio mwanasiasa, mimi ni mchungaji, nasema ukweli yani. Ukweli ambao hata rais ukiutazama unafurahi. Unajua kuna watu wanaangalia mambo vizuri kwa jicho zuri. Ukweli ambao hata usalama wa taifa akiusikiliza anaogopa akaenda kuchongea uongo gani. Sasa ni ukweli. Tafanyaje sasa? Sasa leo nataka kuzungumzia huo upande wa chanjo. Mungu ameniambia nizungumzie chanjo miezi minne. Lengo la kusema hivi, kuna mambo ambayo Mungu alikuwa amelionya taifa, watu wameanza kuyapunguza makali ili ionekane ni kitu cha kawaida, wahatarishe uhai wa watu. Mungu hayuko upande huo. Kwa hiyo lazima niseme mimi, kwa sababu kuna watu wanasubiri Gwajima aseme, nani aseme ili wakatafutie sababu kwenye chama. Tunaendelea kuongea sisi tuliopewa dhamana ya kuongea. Mimi naongea kwa sababu sijaajiriwa na serikali na si serikalini mimi. Mimi nimetumwa na Mungu. Nasema kile ni kama ambavyo nazungumza kwamba kuna pepo pale toka, ndivyo navyozungumza. Kuna ujinga hapa sitaki kuona. Ndio, mimi ni jicho la Mungu kwenye nchi. Miezi minne iliyopita, uongo na udanganyifu wa chanjo ya uviko, au udanganyifu wa uviko na chanjo zake. Sasa tukasema kama taifa kwa kinywa cha rais wetu ya kwamba tunafuata dunia inavyofanyaje? Dunia inakwenda kwenye chanjo. Kwa mujibu wa WHO na Umoja wa Mataifa kwa ujumla wanasema ili wote tuwe salama lazima wote ili usalama uwepo duniani lazima wote tuwe salama. Na kuwa salama kwa mujibu wao ni kuchanjwa tu. Sasa rais akasema siwezi kwenda kinyume na maazimio ya wenzangu kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa na makundi mengine. Kwa hiyo inabidi nizilete, lakini watu wawe na hiari. Sema hiari. Sema tena kwa sauti. Sema mpaka Ikulu wasikie. Hiari. Akasema hiari. Kwa hiyo aliposema hiari, maana yake akaanza yeye kwa mfano. Akaanza yeye akaonesha hiari yake ya kuchanjwa. Kwa hiyo akaweka hiari mbili, unachagua hiari ya kuchanja na hiari ya kutochanja. Yeye akachagua ya kuchanja, akaonesha vitendo ili kuonesha na wenzake wale kwenye jumuiya za kimataifa, kwa sababu kumbuka nchi yetu sio kisiwa. Kwamba niko na ninyi. Wakachanjwa pale viongozi wetu. Tatizo ni kwamba mtu akisikiza rais, akisikia waziri mkuu, anafikiri kwamba ni watu wanatembea na bunduki, ni raia wema walioaminiwa na nafasi.
Yes.
Na nisikia Yani kama tungefuta neno waziri mkuu ingekuwa ni baba anayelingana, anayekaribiana umri na baba yangu, ningempa shikamo yake. Ukiondoa cheo rais, ni mama mtu mzima anayelingana au anayekaribiana umri na mama wangu. Kwa ningempa heshima tu, shikamo mama. Ule utukufu upo kwa sababu wananchi tumempa nafasi atusaidie kutatua kero. Kiongozi yoyote awe rais awe nani, ni mfanyakazi wa wananchi, sio Mungu, sio mtawala, sio boss, sio anayeamua kufa wewe wewe ishi.
Yes.
Hakuna, ni raia, raia aliyeaminiwa na raia wengine kuongoza na akapewa idhini na Mungu. Kazi yake ni kufanya mambo ambayo yanasogeza nchi. Kazi yake ni kufanya mambo ambayo yanarahisisha maisha ya wananchi. Kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba anayafanya mapenzi ya Mungu kwa niaba ya Mungu aliyemwamini.
Amen.
Sawa?
Yes.
Kwa mfano, sukari haipaswi kupanda, tuna viwanda vingi. Niangalie vizuri kamera. Haiwezekani sukari ipande, tuna kiwanda Kilombero, tuna kiwanda Mtibwa, tuna kiwanda Bukoba kule Kagera Sugar, Kuna sukari tumeruhusu ziingie kutoka nje. Sukari inakuwaje 3,000? Haiwezekani. Si wabunge hawataki kuongea, sisi tutaongea sasa kwa niaba ya Mungu. Biblia inaniambia kwenye kitabu cha Isaya sura ya kwanza ya kwamba niwe sauti ya mtu anayeonewa. Niwe sauti ya mtu anayeonewa. Kwa hiyo sukari inapaswa kurudi chini. Mafuta yalikuwa 4,000. Ndani ya miezi michache yamepandaje kwa 7,000 lita? Yale koria yalikuwa shilingi ngapi koria? 4,000. Sasa hivi 7,000 koria. 6,000 na kitu kule vijijini hadi 8,000 lita ilikotoka. Ilikuwa juzi nilikuwa kwenye ziara ya kufanya injili kuzunguka wiki mbili. Mafuta 8,000 lita. Ongea ujinga gani mara mbili? Naongea na mtu ndani. Hey, kwenye tozo mama amefanya vizuri akapunguza punguza kidogo makali unayaona, lakini sio kama yale aliyokuwa ameanza nayo. Hey, hapo kidogo afadhali, lakini nako unaweza ukaondoa kabisa. Kwani wafanyabiashara wameacha kuzalisha? Kama anaongeza bidhaa zetu bei kiasi hicho, kwa nini tukatwe sisi? Kwa nini tusikate hiyo hela hapo? Wameongeza kutoka, yani wewe unatoka lita ilikuwa shilingi 4,000 inakuwa 8,000, alafu unanikata mimi tena tozo. Wakati wafanyabiashara wanaokula, yani hela yangu imekuwa mara mbili. Hela ambayo nilikuwa napata lita mbili za mafuta napata kwa lita moja. Alafu nanikata tena na tozo. Ndio naongea sasa. Bwana amenituma. Bwana amenitia mafuta. Na nitaongea mno. Na mimi nitaongea tu. Naongea. Nyamaza mtumishi. Watakafunga kakibanda, nitaongelea chumbani kwa mke wangu. Ananiambia nini? Kwani kwa sababu haiwezekani, hii ni nchi yetu wote. Watu wameamua kunyamaza kimya, watu hakuna, mimi sinyamazi, sikuzaliwa bahati mbaya kwa Tanzania mimi. Mungu hakukosea kunipa uraia wa nchi hii. Haiwezekani nikae kimya mimi. Nasema kaa tunakaa tu hapa, wachungaji wamekaa tu, machungaji anakwenda tu kula kula na sifia sifia. Semeni na ukweli kwamba kule hali ni mbaya, vyuma vimekaza mtaani. Hali sio nzuri. Nashindwa kuongea. Biblia inasema mkinyamaza ninyi, Mungu atainua mawe. Nashukuru Mungu mimi ni jiwe. Ila tofauti yangu na lile jiwe lingine lilofariki mwezi wa 3, mimi na Roho Mtakatifu. Lile jiwe lilinyamazisha, mimi sinyamazi bwana. Wewe sinyamazi mimi. Hakuna kunyamazisha, utanyamaza wewe. Na kunyamazisha mimi. Sasa kwenye habari za corona, Mungu aliniambia nitafakari mambo yafuatayo. Wakati ule kampeni imeanza ile wiki, mama akafanya, akatoa zoezi, wasanii wakaanza kujitokeza, watu wenye ushawishi wakaanza kujitokeza, wanaonekana hao wamepiga, wanapiga picha kabisa akiwa na sijui wengine ikiwa tu imewekwa hivi, kama ilifiatuliwa kuingia ndani sijui, ila niliona zilikuwa zinawekwa tu hivi. Mwingine mpaka anakauka hivi. Kuna kamoja kalikuwa hivi, kamoja hivi kadada. Kama katoto kadogo. Sijui kalikuwa kanaigiza.